Asante. Kwa jina naitwa Juhudi Julius, ni mfanyabiashara wa soko wa Sokomatola hapa ndani. Lakini kwa maoni yangu kuhusiana na hii barabara ni wageni ndo inayoleta kwanza, wateja kwenye soko la Sokomatola. Tangu walibomoa hii barabara na kufungwa, wateja hamna sokoni. Kwa hiyo tunalala njaa hapa tulipo. Utakuta watu wanapokuja ukapita na gari yake atapita wapi? Unaona bwana, hii barabara ni wageni kama alivyoongea mkuu wa mkoa kwamba iishe mapema, ilikuwa ni kweli iishe mapema, lakini kwa hali hii sisi wanatulaza njaa, inabidi.
Asante. Kwa jina naitwa Ramadhani Saidi Mzee, ni mjasiriamali, mfanyabiashara mdogo mdogo wa Sokomatola hapa. Kiukweli changamoto tunaipata kupitia barabara hii ni kama hivi, toka imetinduliwa biashara imekuwa ngumu sana. Kama hivi unavyoona, tunashusha mitungi ya gesi, tunashusha ng'ambo ya barabara, kubeba kuleta ng'ambo hii huku. Bidi uingie gharama ya kulipa tena vibarua mara pili kuliko ilivyokuwa awali. Gari inaweza kusimama hapa ukashusha mzigo ukapanga kama kawaida dukani kwako. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba TARURA watusaidie kwenye hili, waitengeneze kwa wakati basi.
Ni athari zipi ambazo mnazipata sasa kwa kipindi hichi chote?
Tunazipata athari kubwa sasa, sababu biashara sasa imekuwa ngumu, wateja wamekuwa wachache kutokana na zamani tulikuwa tunategemea movement za hapa na pale, wateja wapya na wale wazoe wa kila siku. Sasa kila siku wamekuwa tunao wale wageni tunawapata wapi? Hatuwapati.
Asante. Ninaitwa Mariam Bilinyi, ni mjasiriamali, nipo Sokomatola. Changamoto tunayopata kwenye hii barabara ni kwamba tunashindwa kufanya mauzo yetu kama kawaida. Kwa mfano kama hivi unaona hapa watu wa gesi wamepaki upande wa pili, wanavusha kuja dukani kwangu hapa. Kwa hiyo hii ni changamoto na tunaathirika, pia wateja wetu wa mwisho hawafiki hapa kwa sababu ya changamoto ya barabara. Hiyo tu. Hivyo tulikuwa tunaiomba serikali ifungue njia angalau hata asubuhi mpaka saa 8, alafu masaa mengine at least iwe inafungwa, wanaendelea na shughuli zao. Asante. Aisee, biashara ni ngumu sana, ngumu ngumu, inapelekea tunashindwa kupata vipato vyetu, watoto wanashindwa chakula nyumbani. Lakini pia sisi wengine tunategemea hii biashara tusomeshe watoto. Kwa hiyo tuna changamoto ya mauzo, mauzo yamekuwa madogo sana. Tofauti na vile mwanzo magari yalivyokuwa yanapita, abiria wanashuka, hivyo.
Nini ombi lako kwa TARURA?
Ombi langu kwa TARURA wajitahidi waende na wakati. Barabara imefungwa muda mrefu, ni zaidi ya wiki 4 sasa.
Naitwa David Mwakalinga. Kwa ujumla barabara hii inatupa wakati mgumu sana wakazi wa eneo hili, kwa sababu barabara hii sisi tunachoifahamu ni barabara ambayo tunaitegemea sana. Barabara hii kufungwa inatupa wakati mgumu kweli kweli. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Kwa mujibu wa utaratibu, barabara unapojenga au unapotengeneza barabara, upande mmoja unafungwa, upande mmoja unaendelea na kazi. Lakini sasa unapofunga pande zote mbili, ni kwamba unakuwa umefunga kila kitu na umefunga uchumi wetu. Sisi sasa hatuelewi kama wananchi, hatuelewi tunaishije. Barabara hii imefungwa, barabara muhimu kweli kweli, barabara nyeti kweli kweli, barabara hatuelewi itakuja kupona lini au itakuja kuisha lini.
Nini maoni yako sasa kwa TARURA?
Kwa kweli TARURA ni watu ambao wanatakiwa kwanza wajiulize mara mbili mbili. Hii TARURA kiukweli ni kwamba ni kama vile wameshindwa kazi. Huo ndio ukweli. Kwa sababu barabara haiishi, barabara haikamiliki toka wameanza.
Maagizo ya mkuu wa mkoa ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 4 wao wamekabidhi barabara. Leo ni tarehe 9.
Kiukweli tarehe 10, kiukweli kabisa naona kabisa maelekezo na maamuzi ya mkuu wa mkoa kama alivyokuwa ametoa na ameagiza hayatafikia, hayatakamilika kabisa.
Barabara bado haijakamilika hadi sasa.
Asante. Kwa kweli kwa huyu mkandarasi aliyopewa hii barabara, kwa kweli kwa upande wangu mimi kwa kweli hafai, kwa sababu namuelewa toka miaka ile ya zamani. Aliyepewa ukandarasi kwa kutengeneza barabara hii hapa Sinde haikudumu hata mwezi mmoja, ikawa imeharibika. Lakini tunavyoelewa Beko ni kampuni ya kisanii. Kwa mfano kama hii barabara hii hapa ambayo ina muda mrefu bila kuitengeneza, alipewaga huyu Panzas Kiputi. Kwa kweli hii barabara ilidumu mpaka hii majuzi juzi inafumuliwa, bado ilikuwa katika hali nzuri. Lakini tulishangaa kwa nini hii barabara ilitolewa, kwa sababu bado ilikuwa katika hali nzuri. Na sisi tunavyojua sisi huyu Beko tunaona kama ni msanii tu, Atakapotengeneza hii barabara haitadumu kama ilivyotengenezwa na wale wa Yugoslavia ambao ni Pantransport. Ndio maoni yangu ni kwamba huyu, kama nilivyosema, narudia tena, huyu ni msanii tu.
Maoni yako sasa kwa
Kwa kweli kwenye mambo ya barabara hayawezi, kwa sababu tumeshamchukulia toka enzi hizo, alikuwa akitengeneza barabara haichukui muda mrefu inaharibika. Na isitoshe ni kama tu ametuharibia ile barabara ambayo iliyokuwepo, ambayo ilikuwa ni imara kuliko atakavyotengeneza yeye.